Bantu Kibadeni, mechi inakwenda kupigwa Jumapili na Simba na Yanga. Najua umewafuatilia, naona Yanga nyota ya Mayele imewaka sana Fiston, lakini pia Simba kuelekea mchezo huu nyota ya Baleke imewaka sana. Ni washambuliaji ambao umewatazama, unawazungumzia vipi Mayele na Baleke?
Ni wachezaji wazuri kama ulivyonitajia, na kila mmoja Baleke yuko Simba na Mayele yuko Yanga, na ukiwaona wanatekeleza wajibu. Sasa wazawa
Akafanya hicho kitu siku ya Jumapili. Sasa tukamuuliza Kibadeni kutaka kufahamu yeye anautazama vipi mchezo huu wa Jumapili, lakini pia hata ile siku ambayo yeye aliweza kufunga hizo goli tatu, hat-trick yake ambayo tunampa heshima mpaka leo mzee wetu Kibadeni.
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa tena, kanipa zawadi au tuzo ya kufanya hivyo, na watu wanatambua nguvu zangu, juhudi zangu nilizofanya miaka karibu 40, hakuna mtu amefikia pale nilipofikia mimi. Kwa hiyo kwanza namshukuru tena Mwenyezi Mungu. Napenda tu kusema kwamba hao waliokuwepo sasa wanaweza kufanya vizuri, lakini lazima wajipange sawa sawa.
Inawezekana kuna mtu anasema wakati wako, wakati unafunga hizo goli tatu mpira ulikuwa mwepesi mwepesi hivi, tofauti na sasa kwamba mabeki wanakaba sana.
Hayo mazungumzo, kuna watu walikuwa wanakaba kwelikweli, nikikutajia kina marehemu nani huyu Chuma Mtwara yule, ukija huku unamkuta kina Kilambo kwenye Yanga, utawakuta kina Kajule kwenye Simba. Watu walikuwa wanacheza pengine kuliko wanavyocheza sasa hivi. Wao wenzetu sasa hivi wanacheza kwa manufaa. Mtu anaambiwa akifunga goli anapata milioni 3. Huoni kwamba kuna neema kuliko tulivyokuwa tukifanya sisi? Ilikuwa inatusaidia watu kukutambua. Sasa kama hivyo unavyonitambua mimi, miaka 40 hakuna mtu aliyofanya kazi aliyofanya mimi. Tena kama ingekuwa watu kweli wana nia kunitunza au kunienzi, ni wangekuwa wananipa zawadi.
Mzee wetu Kibadeni, mechi inakwenda kupigwa Jumapili na Simba na Yanga. Najua umewafuatilia, naona Yanga nyota ya Mayele imewaka sana Fiston, lakini pia Simba kuelekea mchezo huu nyota ya Baleke imewaka sana. Ni washambuliaji ambao umewatazama, unawazungumzia vipi Mayele na Baleke?
Ni wachezaji wazuri kama ulivyonitajia, na kila mmoja Baleke yuko Simba na Mayele yuko Yanga, na ukiwaona wanatekeleza wajibu. Sasa wazawa wanatakiwa waige kitu gani wenzao wanafanya. Mimi naumia sana kuona kwamba tunawapa nafasi watu wa nje wasifike, vijana wetu wamebaki hapo.
Wakati unacheza ulikuwa mshambuliaji na ndio hivyo tunakuzungumza mpaka leo ukiwa na rekodi hiyo ya kufunga magoli matatu kwenye mchezo wa watani wa jadi. Ukimtazama Baleke, ukimtazama Mayele, yupi ambaye unamwona yuko bora zaidi kwa namna ya ushambuliaji wake anavyocheza?
Hapana, hivi siwezi kujibu. Najua mimi si mtabiri wala si mtu wa mshabiki. Mimi nazungumza kiufundi. Kila mmoja ana nini yake na ubora wake katika kufanya hiyo kazi, lakini kama ningelikuwa ninao karibu sana ningeweza kuchambua moja kwa moja, lakini kwa wanavyoonyesha, ukiwatazama utaona kwamba zile sifa za kucheza ushambuliaji wa mwisho wanazo, au kuasisi kufanya timu ifanye vizuri kwenye kushinda wanazo.
Anasema sifa wanazo Baleke na Mayele wote wana sifa. Kwa hiyo hawezi kuchagua yupi, lakini wote wana sifa. Jeff, tumemsikia hapo King Kibadeni amegusia kwamba anaona sasa hivi wachezaji wa nje ndio wanapewa nafasi kuliko wazao.
Yeah.
Wazao hawaonekani, yani wamepigwa bao na wachezaji wa kigeni hawa.
No, huo ndio uhalisia. Unajua, kwa mfano umeona klabu za Tanzania mwaka huu tunazisifia kwamba for the first time klabu mbili zimekwenda robo finali. Wewe unaamini kwamba hilo lingewezekana kama hizi timu zingekuwa na wachezaji loko peke yake? Ama zingekuwa maybe na wageni wawili, labda kwa mfano Yanga pale wageni wangekuwepo labda Mayele na Diarra tu peke yake.
Ingekuwa ngumu.
Simba pale wageni labda Chama na Saido peke yao au Chama na Baleke.
Ndio.
Zingetoboa?
Ingekuwa ngumu kimataifa.
Ingekuwa ngumu kwa sababu unajua ni rahisi sana kwa mzee wetu Kibadeni kusema kwamba inamuuma, lakini ambacho anasahau ni kwamba management na administration ya mpira wa miguu wakati yeye anacheza ilikuwa nzuri, na ndio maana kulikuwa na talent production line ya uhakika kuliko tulionayo sasa hivi. Umeelewa? Kwa sababu kuna watu wengi wanaamini kwamba football is all about funds peke yake. Unaweza ukawa na hela zako na usitoboe. Kwani Wachina hawana hela? Kwani wameenda kwenye World Cup mara moja? Wamarekani si hela wanazo? Why are they not a superpower in men's football? Kwa sababu kuna eneo lingine la maarifa, na ukiangalia katika maisha tuliyotoka katika football yetu 70s, 80s, 60s, early 90s, kote kulikuwa na development nzuri ya vipaji kuliko ilivyo sasa hivi. Umeelewa? Kwa hiyo hii hali itaendelea tu as long as hatupatii kwenye eneo la development, kwa sababu 5800 Ambao wanakuwa wameanza kwenye academy katika labda wakati fulani, let's say labda kipindi cha miaka kati ya 5 mpaka 10. Sawa, ni wachezaji 21 tu peke yake kati ya hao ambao wanafika katika level ya kucheza Bundesliga wakiwa wametoka kwenye academy. Sawa. Sasa hii inamaanisha kwamba na hapo hujawagawanya kwamba huyu mchezaji mzuri, huyu mbaya, huyu wa kawaida. Yaani hiyo ni general number.
Kila mtu akajaribu bahati yake Bundesliga.
Sasa utakapoanza kutafuta kwamba bwana kati ya hawa world class players ni wangapi, average ni wangapi, unaweza kupata world class players watano tu labda katika kipindi labda cha miaka 20 ya existence ya academy fulani. Na hiyo ni kwa watu ambao wana apply formula ya scouting kwa watoto wadogo, Wajerumani, wa Holanzi, wa Faransa, kila mmoja ana formula yake. Kwa hivyo utagundua kwamba kuna eneo sisi bado linatushinda kama Waafrika, na mpira wa Afrika kila sehemu kunakuwa kuna unique problem, kwa sababu wakati sisi tunalalamikia development, kuna nchi kama Nigeria ambayo msimu huu Europe tu pale ina washambuliaji hata 10 wanafika na wote wana angalau 20 goal involvements, lakini Nigeria hajaenda World Cup ya mwisho.
Mabao zaidi ya 10.
Umeelewa? Kwa hivyo wakati mwingine football iko complicated namna hiyo, na mzee Kibaden hicho kitu anachokizungumza, hata mimi binafsi huwa siwezi kusema kinaniumiza kwa sababu mimi natamani wachezaji wa Tanzania watoke hapa waende wakacheze nje, lakini what hurts me the most ni kwamba hatutengenezi wachezaji wetu, tumesahau kutengeneza wachezaji.
Nje.
Leo hii ukienda Uganda, they have several projects ambazo zina